Sasa katika mshike mshike viwanjani, na tuanzie na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mfumo wa tiketi za elektroniki kutumika wakati wa mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Simba huko Azam Complex Chamazi. Lakini nikwambie, licha kuwa uwanja wa Azam Complex Chamazi hauna miundombinu kwa ajili ya mfumo huo, lakini waratibu wamekuja na njia mbadala inayobainishwa hapa na Galus Runyeta, meneja miradi na mshauri wa mfumo wa kampuni ya Selcom, wakati wa mahojiano maalum na mwandishi wetu Timzo Kalugira.
Maandalizi ya tiketi tayari, tiketi zimeshaanza kurushwa kwenye mtandao, actually tumesharusha tokea jana. Kwa hiyo watu sasa hivi wanaweza wakanunua tiketi zao kwa wale ambao wana kadi kwa kutumia kadi zao kwa kubonyeza nyota 150 nyota 50 alama ya reli, alafu kisha unaenda namba 3, unachagua michezo na burudani, alafu utafuata maelekezo ambayo yako kirahisi tu. Ina maana pale kuna option mbili. Option ya kwanza ni VIP ambayo ni shilingi 10,000 na option ya pili ni mzunguko ambao ni shilingi 7,000.
Kuna wale ambao tumewazoea kukata kwa msimu mzima, pengine hawa nao utaratibu utakuwaje? Lakini pia mpaka hivi sasa takwimu zenu zinaonyesha ni wangapi wameshakata?
Tumefungulia tu jana, sasa hivi wameshanunua watu 56, kwa hiyo bado linaendelea, na bahati nzuri ni kwamba Azam mmekuwa mkitangaza, kwa hiyo watu wanazidi kuwa aware na wanaingia kwenye short code au ile namba fupi katika simu zao, wanajinunulia tiketi kwa wale ambao tayari wameshasajiliwa. Kama zitabaki, kwa wale ambao bado hawatakuwa na kadi au kama tiketi zitabaki, basi hizo zitakuwa zinauzwa siku hiyo ya mechi pale uwanjani. Kwa tiketi za msimu ni kwamba kwa kuanzia mechi hii ambayo inachezwa Chamazi, tulikuwa bado hatujaweka tiketi nyingi kwa ajili ya kuuza kwa msimu, lakini ni zoezi ambalo nitalifanya kwa next week kwamba tuweze kuweka tiketi kwenye mtandao, watu waweze kujinunulia wenye kadi zao za Selcom, ili aweze kununua mechi zaidi ya 2-3.
Mchezo huu unafanyika kule Azam Complex na kule tunajua kwamba hakuna system ya elektroniki. Kwa ninyi ili mmejipangaje?
Kwenye mifumo yetu ya tiketi za kielektroniki, uzuri ni kwamba iko flexible na tumeshafanya, kwa hiyo sio mara ya kwanza kufanya tiketi za kielektroniki pale Chamazi. Labda wanaposema tiketi za kielektroniki ni zile ambazo zinakuwa zinapatikana kielektroniki. Tuna hand devices ambazo ni simu ambazo huwa zinatumika katika kufanya validation. Kwa hiyo mtu akija na kadi yake, ile kadi itagusishwa nyuma ya simu. Tayari kuna teknolojia ambayo imewekwa, kuna application ambayo imewekwa kwenye hiyo simu ambayo inatambua ile kadi kama ni kadi ya VIP au kama ni kadi ya mzunguko. Alafu wale wengine ambao watakuja na zile kadi za tiketi za QR code, wakifika pale na zenyewe zitakuwa scanned, alafu ukisha scan basi unaelekezwa kama ni VIP au kama ni kwenye mzunguko.
Tayari tiketi za mchezo huo kati ya Azam FC na Simba zimeanza kuuzwa, na kwa TFF wenyewe wametoa tahadhari mapema tu kwa mashabiki ambao wamedhamiria kwenda kuinunua ama kununua tiketi uwanjani hapo siku ya mechi, kwa maana wanapaswa kununua kabla na sio siku ya mechi yenyewe Jumamosi.
Toa onyo kwamba sisi tunajaribu, of course, natoa onyo kwamba tusingependa mtu ambaye hana tiketi akafika uwanjani, kwa sababu anaweza akapata huduma ya kuangalia mchezo ule kama kupata tiketi kupitia Azam TV. Unless otherwise akiamua kuja aje na tiketi. Akija bila tiketi, tafsiri itakayotujia sisi huyu ni mleta vurugu, na vyombo vya dola vitafanya kazi swala hilo.
Na tukiangazia mtanange wenyewe, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, nikwambie tu chenyewe kimefanya mazoezi jioni ya leo uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo huo utakaopigwa Jumamosi hii majira ya saa 1 kamili usiku. Emmanuel Okwi, Juuko Murshid, Shomari Kapombe na Saidi Mohamed Nduda ndio wachezaji pekee waliokosekana katika mazoezi hayo. Okwi na Juuko wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Uganda ambayo jana ilikubali kipigo cha ugenini cha goli 1-0 kutoka kwa Misri, wakati Saidi Mohamed na Shomari Kapombe bado wanasumbuliwa na majeraha. Joseph Marius Omog, kocha mkuu wa Simba, anarejea kwa mara ya kwanza Azam Complex Chamazi katika mchezo wa VPL kucheza dhidi ya waajiri wake wa zamani. Hali kadhalika kwa wachezaji Aishi Salum Manula, Erasto Nyoni pamoja na John Raphael Bocco. Lakini na taarifa njema kwa wapenzi wa Simba, niambie tu John Bocco yuko fiti na huenda kaanza kunako mchezo huo, wakati Okwi na Juko wakati wowote kutoka sasa watarejea kuungana na wenzao. Kwa upande wa Azam FC, wao wanaendelea na mazoezi yao Azam Complex Chamazi, kama inavyoelezea taarifa hii ya Masudi Lihenye inayosomwa na Baraka Mpenja.
Ni mapema leo ndani ya uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Kikosi cha mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati, Azam FC, kilikuwa na vipindi viwili vya mazoezi. Kipindi cha kwanza kilianzia hapa gym, kuweka sawa misuli na viungo vingine vya mwili. Hii ni maalum kabisa kwa ajili ya mchezo wao wa Jumamosi hii dhidi ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Vijana wa Aristica Cioaba wakahamia dimbani kupasha pasha misuli rasmi sasa kupeleka salamu Msimbazi kwa dabi ndogo ya Dar es Salaam kwa mara ya kwanza inachezwa uwanjani hapo saa 1 kamili usiku. Ukubwa wa mchezo kati ya Azam FC na Simba huenda usiende sanjari na idadi ya mashabiki watakaoruhusiwa kuingia uwanjani hapo, lakini kwa Azam FC hilo kwao sio tatizo. Wameridhika na miundombinu mingine itakayotumika kuwapa raha mashabiki wa kandanda ulimwenguni kote.
Viwanja vinapishana ukubwa, kuna kiwanja vinaingia watu 7,000, 10,000, 50,000, 70,000 mpaka laki na kitu. Lakini pamoja na yote hayo, unaweza ukakuta kuna mechi zingine zinachezwa kubwa zaidi na ukubwa wa uwanja, lakini bado watazamaji wanaweza wakawa ni wengi zaidi kupita uwanja ulivyo. Lakini hata hivyo mechi inachezwa pale, na wale watakaokosa wataangalia kwenye vyombo vya habari.
Wachezaji wa Azam FC wanaonekana kuwa na nyuso za furaha tangu kutoka kwa ratiba mpya ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara siku chache zilizopita, kwa kile wanachodai hatoki mtu Azam Complex Chamazi.
Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu Simba timu kubwa yenye wachezaji wengi wazuri na Azam nayo timu kubwa ina wachezaji wengi wazoefu na wazuri. Kwa mchezo utakuwa mzuri wenye ushindani kwa sababu ukizingatia tunajuana. Hapa tumecheza mechi nyingi za kimataifa na za ligi kupitia hapa nyumbani, tumepoteza kama mechi tatu. Mimi naamini Simba hapa hatoki. Tunajua kutumia uwanja wetu wa nyumbani vizuri.
Kila mtu anataka kucheza mechi ya nyumbani. Siku zote mechi ya nyumbani ina advantage tofauti na kucheza mechi ya ugenini. Nimeelekea kwa furaha na hakikisha hapa tuhakikisha tunapata matokeo ya mchezo wetu. Mimi naambia Simba waje tu kwa sababu ukiangalia timu itakayojituma zaidi ndio itakapata matokeo.
Mazoezi ya Azam FC kuelekea kwenye mchezo kati yao na mabingwa ngao ya jamii na Azam Sports Federation Cup yakahitimishwa kwa dua ya pamoja iliyoongozwa na kocha mkuu wao Aristica Cioaba.
Mkurugenzi wa michezo Azam TV Patrick Kahemele ni miongoni mwa wajumbe walioteuliwa na rais wa shirikisho la soka nchini TFF Wallace Karia kuunda kamati ya tuzo za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu 2017 2018. Kamati hiyo itakuwa ikiongozwa na mwenyekiti wake Alhaji Ahmed Msafiri Mgoi ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF, wakati Amiri Mhando ye ni mhariri wa magazeti ya serikali na katibu mkuu wa chama cha waandishi wa habari za michezo Tanzania TASWA akitangazwa kuwa katibu mkuu. Hongera sana kwake Patrick Kahemele. Lakini tukiendelea kusalia katika viunga vya TFF, kamati ya uchaguzi ya shirikisho hilo imepitisha majina ya wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi wa bodi ya ligi Tanzania Bara baada ya kukidhi vigezo vya usahili vilivyofanyika weekend iliyopita.
Juzi kulifanyika kikao cha kamati ya uchaguzi, ilipitia majina yale yote ya wagombea, lakini Mzee Bwile kutoka kule Mwanza yeye hakuweza kuhudhuria. Kwa hiyo majina mengine yote yalikuwa yamepita. Kwenye upande wa mwenyekiti yuko Sanga Clement Sanga na Yahaya Amadi, hawa wanawania mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa bodi ya ligi. Kuna Shani Kizostom, yeye anawania nafasi ya makamu mwenyekiti, lakini kwenye nafasi za ujumbe wako wajumbe mbalimbali, yuko Almasi Kasongo, yupo huyo nimemtaja Edgar Chibura na wengine wote wapo kama watano hivyo wanawania nafasi ya ujumbe, na uchaguzi ni tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka huu 2017.
Katika hatua nyingine, Alfred Lucas amebainisha kuhusiana na msimu wa pili wa ligi ya wanawake Tanzania Bara.
Tunatarajia kuwa na ligi ya wanawake ambayo tuna mkataba wa miaka 5 na Azam TV, mkataba wa haki ya kurusha matangazo ya mechi hizo za kina mama.
Kwamba tumetaka makatibu wale watuletee mabingwa wa msimu uliopita wa mikoa ili waingie kwenye ligi ndogo ya kuweza kutafuta timu mbili za kupanda daraja. Mtakumbuka ligi ya mwaka jana ilikuwa na timu 12, lakini timu mbili zilishuka, Vivo ya Mtwara na Victoria Queens ya Kagera zilishuka daraja. Sasa ligi ndogo madhumuni yake ni kupata timu mbili za kupanda daraja.
Kikosi cha Kagera Sugar Wanankurukumbi kinaendelea na mazoezi katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba chini ya kocha mkuu wake Maxime kujiandaa na mchezo wa raundi ya pili ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Ruvu Shooting. Ali Jangalu, kocha msaidizi wa kikosi hicho, yeye amezungumzia kuelekea katika mtanange huu ambapo anaamini baada ya kupoteza katika mchezo wa kwanza, safari hii hawatofanya makosa.
Sisi sasa hivi na timu yetu nashukuru yani kwanza Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya leo, na leo tuko mazoezini tena tunajiandaa kucheza na Ruvu. Tumecheza mchezo wetu wa kwanza na Mbao, tumecheza vizuri, lakini bahati ilikuwa sio yetu. Sasa hivi tumepata nafasi nyingi tumezikosa, na hapa sasa hivi manake tunacheza tena na Ruvu yani. Kwa hiyo tunategemea mchezo huu sasa hivi manake yani tumejiandaa na tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya kushinda mechi ya Ruvu. Mechi ni mapema mno sasa hivi yani. Kufungwa ile mechi moja ya mwanzo yani sio kwamba sisi sasa hivi manake uwezo hatuna. Tumefungwa game sasa hivi na wenyewe wameona sasa hivi yani nafasi kubwa ya mpira tuliutawala sisi sasa hivi yani, lakini nafasi za magoli tukawa nyingi yani tumezipoteza. Kwa hiyo sasa hivi nawaomba sasa hivi waje watusupport tena na hatima ya mwisho game hii na Ruvu tushinde. Lengo letu sasa hivi ni kutafuta pointi 10 za kwanza. Tukishapata 10 la kwanza tulitafuti la pili na la tatu kama msimu uliopita ulivyopita tulivyocheza na tulivyofanikiwa na kupata nafasi ya tatu.
Katika kukuza soka la vijana chini ya umri wa miaka 12 kanda ya magharibi mikoa ya Tabora na Kigoma, mjumbe wa kamati ya utendaji wa shirikisho la soka nchini TFF anayewakilisha mikoa hiyo Issa Mrisho Bukuku amesema wana nia ya kuendesha mashindano kati ya mikoa hiyo ambapo watashirikisha na Katavi ili kuandaa vijana katika mpira wa ushindani. Hii ni baada ya kukabidhi mipira 100 kwa vikundi 7 vya soka vya vijana chini ya umri wa miaka 12 katika mkoa wa Kigoma. Jacob Ruvilo ana taarifa zaidi.
Ilikuwa mbele ya waandishi wa habari, viongozi wa chama cha mpira wa miguu mkoa Kigoma KFA na makocha wasimamizi wa vikundi 7 vya mpira wa miguu chini ya miaka 12 wakiwemo vijana wa kike. Bukuku akaeleza mpango huo baada ya kila timu kupata mipira 10.
Tutashirikisha wajumbe wa kamati ya utendaji wa zoni ya Katavi, tutakutana pale kwa ajili ya kupanga mikakati. Msingi wetu ni nini? Msingi wetu ni kuhakikisha kwamba mikoa yetu katika kipindi cha miaka 5 tunakuwa na mahusiano mazuri katika suala la soka la vijana, lakini tunakuwa na vipaji ambavyo vitaisaidia timu ya taifa kuweza kupata vijana wanaoweza kucheza mpira kwa urahisi.
Tumewatoa wachezaji wengi sana, wachezaji 7 wale waliokwenda Brazil. Lakini hapa katikati, kama unavyosema mwenyewe, mashindano haya ya vijana ya sema ya Coca-Cola ambayo yalizoeleka yalipotea. Yakaja mashindano yale ya Airtel Rising ambayo walikuwa wanakwenda kwa wachezaji chini ya miaka 17. Ukiangalia Kigoma hatukubahatika kuwa na timu. Kwa hiyo kwa upokeaji wa vifaa hivi tunaamini kabisa Kigoma tunakuja kuamsha.
Baadhi ya makocha wasimamizi wa vikundi hivyo na wachezaji wameelezea hisia zao mara baada ya kupokea mipira hiyo.
Mkakati tuliokuwa nao kila Jumamosi na Jumapili tutakuwa tunafanya mazoezi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 kwa kila mwisho wa wiki.
Kwa sasa kwa sababu tumepata vifaa, sasa tunajipanga katika kuanza mazoezi ya kuwafundisha wasichana katika kitengo cha mpira wa miguu wa wanawake.
Mtu ukishatambua unafanya nini, najua utaweza, kwa sababu hakuna mtu aliozaliwa anaweza.
Tumepewa vifaa hivi kwa ajili tufanye mazoezi ili tuje kusaidia baadaye taifa hili.
Vikundi vya mpira wa miguu vinavyonufaika na mpango wa TFF ni pamoja na Mfaransa ya Ujiji, Kawawa, Katubuka, Mwanga Center, Mwandiga ya timu ya kike pamoja na Kasulu Mji na Kibondo. Hivi ndivyo zoezi la ugawaji wa mipira 100 kwa takriban vituo 6 vya mpira wa vijana hapa mkoani Kigoma, zoezi lililofanywa na mjumbe wa kamati ya TFF anayewakilisha mikoa ya Kigoma na Tabora. Mimi ni Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Taarifa hiyo ya Jacob Ruvilo inatufikisha tamati ya Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Asante kwa wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki, wadhamini wangu Maji ya Uhai. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, usiku mwema.